Na ndio maana mimi nikasema Fatma, Chama ni kama anataka kutrend kwa sababu scenario kama hii hii sio mara ya kwanza inatokea. Umeelewa?
Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya Chama, vilikuwa vishaanza huko nyuma kati ya Chama na Simba, na
Na sorry. Na unajua kwa nini Chama anasema kwamba ana mkataba mwaka mmoja?
anataka kuondoka. Hivyo ni Chama, ni klabu ambayo amesema na mkataba mmoja, sawa.
Yeye Chama, klabu inasema Chama ana mkataba wa mwaka miwili. Chama yeye anasema mkataba wangu ni ulikuwa mwaka mmoja na mkataba umeisha.
Wa mwaka mmoja umeisha, ndio tunarudi ehe,
Umeelewa? Unajua kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu sawa, Chama amesaini mkataba wa miaka miwili. Sawa? Lakini kwenye mkataba wa miaka miwili malipo yanafanyika kila mwisho wa mkataba unapomalizika. So alipoingia mkataba wa miaka miwili akapewa fungu lake la mkataba ule wa kwanza.
Wa mwaka mmoja.
Umeelewa?
Wa mwaka mmoja.
Wewe lugha yako ya kwanza kuzungumza si Kiingereza? Emsoma huu mkataba.
Sasa hapo kuna kitu ambacho umenifungua na nimekielewa zaidi kwamba kuna mikataba miwili, Chama na mkataba wake na Simba wana mkataba wao.
Wote wana, no. Wote wana mkataba mmoja. Lakini kwamba kwenye ule mkataba si kuna terms kwamba ule mkataba wa pili unakuwa hai pesa yeye anapoingiziwa.
Ah, sawa, ndio
Sio kama unaelewa? Sasa yeye alikuwa anajua bado pesa hajafanyaje?
hajaingiziwa.
Bado pesa hajawekewa. Ili hali kumbe tayari
Pesa
Kashaingia.
watu pesa washamwekea.
zimeingia mwaka mmoja wote.
Wakati Simba wanafanya deposit ya pesa ya ule mkataba wa mwaka wa pili, Chama yeye alikuwa hana taarifa. Yes. Yaani anakwenda mezani kuzungumza na viongozi kwamba mimi mkataba wangu ulikuwa mkataba wa mwaka mmoja, umeelewa? Na mkataba anaona kama umeisha, akaambiwa shehe, huo mkataba wa wewe mwaka mmoja unao?